Masharti ambao utapewa. Mimi nasemaga masharti madogo madogo tu kwa ajili ya kukulinda nini afya yako.
Okay.
Kwa hiyo wale wakipata yale masharti ambayo daktari anawapa kwamba upumzike, ule vizuri, ule matunda, unywe maji ya kutosha.
Okay. Na ukivifata hivyo basi mambo yatakuwa mazuri, si ndio?
Ukivifuata hivyo tiba inaenda vizuri kabisa. Japokuwa wengi wana changamoto kama hiyo kwenye kula, kama hiyo hali inawapata ya kutapika. Mimi nashukuru Mungu, mimi nilitumia kitu rahisi sana kwenye kuzuia kutapika.
Okay.
Mimi nilikuwa natumia ubuyu mweupe.
Ubuyu mweupe. Ubuyu mweupe unasaidiaje?
Ubuyu mweupe bwana, ndio hayo nakwambia mashuhuda hawa. Tunatibiana humo. Tumekuwa kwenye kemo. Wenzangu nikaona wanaletewa ubuyu. Kaambia vipi? Akasema ubuyu unakusaidia kumuunya kwa ajili ya usipate kile chefu chefu mara kwa mara. Kwa hiyo ikawa kila nikienda mimi tayari na ubuyu wangu.
Okay. Kwa hiyo unakula kwanza au baada?
Unamuunya. Mule nikiwa unapata dawa.
Okay.
Kwa sababu yani wengi wanajuaga kwamba wakienda kwenye kemo wanafikiria ni kuchomwa sindano na kuondoka. Sasa mtu anashangaa anapofika kule ni kwamba kuna masaa ambayo anachukua. Na kwamba anakuwa yani hajui kwamba ni ile ni dawa ya kuingia mwilini taratibu taratibu.
Okay.